Kile ambacho kilichokuwa kinasemwa kwa wiki kadhaa au siku kadhaa zilizopita nyuma kwamba jezi za Simba zimevuja, basi ukijaribu kuangalia zile jezi ambazo zilikuwa zinasadikika kwamba zimevuja na hizi ambazo zimetoka, unaona kabisa kwamba materials zinatofautiana.
Yeah.
Unaweza ukaangalia logo, lakini vile vile unaweza ukaangalia kola, muundo, kuna vitu vingi unaangalia na unaona kabisa kwamba kuna tofauti.
Yeah. Yeah.
Na ukijaribu kuangalia kile ambacho kilichokuwa kimesemwa kwamba jezi zimevuja, unaweza ukasema kwamba ni labda ilikuwa ni trick tu ya inayochezwa na baadhi ya watu kuweza pengine kukuchafua tukio lenyewe la Simba Sport Club, lakini pia unaweza ukasema pia ni trick pengine za kibiashara pia vile vile.
Yeah.
Unajua siku hizi kwenye biashara washindani ni wengi, na kama washindani ni wengi, tafsiri yake ni kwamba kila mtu anataka ulaji na kila mtu anataka kuona namna gani ambavyo, unajua kuna watu wengine wanataka kuchukua ulaji sehemu kwa kumchafua mtu mwingine.
Sure, sure.
Kwa hiyo ukimchafua mtu mwingine basi aonekane kwamba labda kazi yake haifanyi inavyotakiwa. Na niliona jezi za Simba, bila shaka ni jezi nzuri. Unaangalia jezi ambayo ni home kit ambayo ni ya nyumbani, unaangalia ile second kit ya ugenini pamoja na ile ya mwisho ya tatu. Dhahiri ni jezi ambazo zinavutia, na nilikuwa naandika jana nikasema kwamba jezi zikishatoka tafsiri yake ni kwamba mashabiki wao ni kuisupport timu kwa kununua jezi, na kinachobakia sasa hivi ni Simba kuweza kuonyesha soka safi tu kiwanjani. Kwa sababu wakati mwingine ni kwamba jezi lazima wakati wote timu zitatoa tu jezi kila msimu, ni utaratibu huo, ishakuwa ni desturi.
Yeah.
Lakini sasa hivi Simba, kitu ambacho naamini baada ya tukio la jana kuweza kufanyika, focus kubwa sasa inaweza kuhamia ni uwanjani kuweza kuhakikisha kwamba namna gani ambavyo wanatengeneza timu ya ushindani msimu huu.
Yeah.
Na mara nyingi tunasema, na nilisema pia kwamba hata shabiki anavutiwa kuinunua hiyo jezi kama akiivaa inampa confidence. Unajua wakati mwingine jezi inaweza ikawa haikupi confidence kama timu yako pia haifanyi vizuri.
Sure.
Lakini kama timu yako inafanya vizuri uwanjani, tafsiri yake ni kwamba hata wewe unapokuwa unainunua hiyo jezi, unainunua ukiwa unajiamini vya kutosha kwamba timu yangu msimu huu ni unyama.
Unyama.
Kwa hiyo unasumbua na jezi yako, ukiivaa unapendeza, inakukaa.
Kwani Lissu, matokeo ya timu na jezi zinaendana vipi? Yaani mimi nilinunua jezi kivipi? Jezi sina vaa si ya kwangu.
Yeah, sahihi.
Na matokeo sasa, matokeo sinaacha huko.
Matokeo na jezi. Unajua mwisho wa siku jezi ni vazi tu kama mavazi mengine, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikalifanya lile vazi lionekane lina thamani zaidi.
Sure.
Ni pale ambapo timu yako inakuwa inafanya vizuri. Unajua sasa hivi tunazungumza, Simba wamezindua jezi ambayo kwa macho ya wengi inaonekana ni jezi kali sana, hata kwa material ambayo watu wanaizungumza, namna ambavyo design yake ni kwa sababu Simba hawajawa na jezi bora kwa misimu takriban 10 iliyopita.
Yeah.
Kwa maana wamezindua miongoni mwa jezi bora, na ile jezi ili iendelee kuvalika watu wawe na confidence, lakini pia iendelee kuuzika na mzabuni aendelee kurudisha kile ambacho amekitoa. Ni lazima timu iwe inafanya vizuri uwanjani. Timu ikiwa inafanya vizuri, kuna wale mashabiki ambao wao huwa hawanunui jezi, watashawishika kununua.
Sure.
Ni kwa sababu tu timu yao inafanya vizuri, na watakuwa wanajifeel proud kwamba mimi ni shabiki wa Simba, nimevaa jezi ya Simba na support club yangu. Lakini katika kitu kingine, nje na timu kufanya vizuri, bado inakuwa ni kazi kubwa na ni jukumu mama kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sports na timu zingine zote kuhakikisha wananunua jezi, kwa sababu tayari zile jezi zinaingiza fedha ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi mashabiki pamoja na wadau wa soka wajue kwamba ni biashara ambayo ni muhimu na ni biashara ambayo ilikuwa inaviendesha vilabu vingi duniani. Kwa mfano
Hapo kwenye biashara, before hujaendelea, mmeona mapinduzi yote ya jezi kila season tunaoenda, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo ni minor lakini lazima kuvidiscuss. Mmeona mapinduzi yote ya jezi kwa hivi vilabu vikubwa Simba, Yanga au kwa ligi nzima jinsi ilivyo, mapinduzi yote kwa engo gani?
Yeah, mapinduzi yapo kwa sababu na jaribu kuangalia kwamba misimu iliyokuwa imepita nyuma na sasa hivi mapinduzi ya jezi yapo, na ili kitu kiwe bora tafsiri yake ni kinatakiwa kiwe na features mpya kila wakati.
Yeah.
Na unaweza ukawa unajaribu kuangalia hata ukiwa na simu yako ya mkononi kama iPhone. Watu wamiliki wa iPhone kila wakati wanataka kumiliki iPhone mpya kwa sababu zina features mpya kila zinapotoka.
Of course.
Kwa hiyo hata jezi ukiangalia sasa hivi, kwa mfano Simba kwa miaka ya nyuma hivi ulikuwa ukiangalia ni kwamba Jezi zao watu wengi walikuwa wana doubts nazo sana, na hasa jinsi ambavyo zilizokuwa zinakuwa designed. Zilikuwa zinaonekana kana kwamba bado katika zile color kuna vitu ambavyo havivutii inavyotakiwa. Lakini unajaribu kuangalia jezi iliyotoka jana, unaona kabisa kwamba kuna mapinduzi ya kutaka kuonyesha kwamba kulikuwa na sababu pengine za kuweza kubadilisha hata mzabuni ambaye anatutengenezea jezi zetu.
Sure.
Kwa hiyo unaangalia hata kwa Young Africans kile ambacho walikuwa wanakifanya zamani katika jezi na ambacho kinaonekana sasa hivi, kuna features mpya zinakuwa zinaongezeka kila wakati, na features mpya lazima ziwe zinazingatia ile creativity, ubunifu.
Sure.
Unaangalia jezi ya Yanga ambayo kwa misimu ya hivi karibuni wamekuwa wanaonyesha vitu vingi ambavyo vinaashiria historia ya klabu yenyewe ilipotoka, lakini licha ya kwamba vitu vingine vimekuwa vinaashiria utani wa jadi, kwamba labda nimeona labda msimu huu inaashiria wakati Simba walipoweza kuairisha kuingia uwanjani, lakini kuna ile ambayo iliashiria mkono tano.
Yeah.
Kwa hiyo unaona yes.
Ukija kwa mnyama kuna na barcode ya kuprove. Nadhani vitu
Oh yeah.
Yes.
vya msingi sana kuweka ni hizo barcode za kuprove kwamba jezi ni original.
Yeah.
Hii itaokoa sana mashabiki ambao wamekuwa wakipigwa.
Yes, ni original. Yes.
Na unajua mwisho wa siku inabidi tutengeneze kitu, lakini pia tuhakikishe tunadhibiti kile kitu ambacho kimesababisha sisi tutengeneze kitu kingine cha tofauti.
Yeah.
Kwa sababu zile barcode ambazo zimetengenezwa kwenye jezi ya soka ya Simba ni barcode ambazo ili kuthibitisha kwamba hii jezi ni original na kutofautisha kwamba kati ya jezi original na jezi feki. Hii yote imekuja ni kwa sababu ya baadhi ya watu kuingiza jezi feki ambazo tunasema mapato yao hayaendi moja kwa moja kwa mdhamini ama mapato yao hayaendi moja kwa moja kwa klabu, kwamba ni wananufaika watu wachache kwa kuingiza jezi feki.
Yeah. Yeah.
Kwa hicho ni kitu cha kwanza ambacho wameonyesha ni kwa namna gani wameweza kupiga hatua kwa wale mashabiki loyo ambao wao huwa wanapenda zaidi kuichangia klabu yao, wao huwa wanapenda zaidi kuvaa vitu original kwa ajili ya klabu yao, lakini bado kuna wale ambao wao huwa wanaangalia mfuko wao unasemaje, ndivyo ambavyo wanaweza wakafanya maamuzi ya kununua kitu cha namna gani. Hapo ni kwenye engo nyingine ya kuhakikisha unadhibiti pia wale ambao wanaingiza jezi feki, ili kudhibiti mfumo ambao wale ambao mfuko wao hauridhishi ama hazifiki zile bei ambayo inatakiwa na jezi original wakanunua labda 45,000, wanaweza wakaanza kununua labda za 20,000 kudhibiti wale watu ambao wanaingiza jezi feki.
Timu lazima iweke mazingira mazuri na mawakala wa wachezaji, na mawakala wa wachezaji lazima waweke mazingira mazuri pia na timu. Na wakala hufanyi kazi kwa sababu ya kuikomoa klabu ya mpira. Unafanya kazi kuangalia kwamba biashara yangu mimi na timu hii au biashara yangu mimi na mchezaji naendaje.
Sure.
Na unaangalia kama kumetokea kesi ya namna hiyo, na kwa scenarios jinsi ilivyo kwa vilabu vya Simba na Yanga, tafsiri yake ni kwamba hapo ni kama Simba wana ile personal conflict tayari na wakala anayemsimamia Mligo, na personal conflict inatokea wapi? Ni jinsi ambavyo wameweza kuelezea kwamba amekuwa ni wakala ambao anawachukua wachezaji Simba anawapeleka Yanga. Lakini pia kwa mimi, kwa maoni yangu, sioni kama ni changamoto wakala kumchukua mchezaji Simba kumpeleka Yanga, kwa sababu mwisho wa siku we timu inayomiliki mchezaji na nafasi ya kuweza kuendelea kusalia na mchezaji, na mpaka mchezaji anaondoka, tafsiri yake ni kwamba kuna maeneo ambayo hamkukubaliana, na kama kuna maeneo ambayo hamkukubaliana, tafsiri yake ni kwamba kazi ya wakala si kutafuta timu kwa mchezaji.
Yeah.
Changamoto hapo ni kwamba inatokea ni kwa sababu mchezaji anahamishwa Simba kupelekwa Yanga ambaye ni mahasimu, ni hasimu mkubwa
Na bado mchezaji ni potential.
wa Simba, na bado ni mchezaji ni potential.
Hai.
Kwa hiyo unajaribu kuangalia mazingira hayo ya huyo kibopa wa Simba kuweza kulalamika kwamba Mligo abadilishe wakala, unaona ni issue ni kwamba mchezaji anatoka wapi anahamia kwenye timu gani.
Nikulipe hela yako.
Kwa
Mligo anauliza vipi hela yangu signing fee, muda unaenda.
hiyo
Viongozi wakwambia subiri basi twende tukaangalie kwa tajiri ambaye anatoa fedha. Baada ya kufika kwa Kigogo, Kigogo anaambia hapana, abadilishe wakala kwanza.
Nafikiri katika kitu ambacho inaweza ikawa ni personal conflict, na sidhani kama labda amehamisha wachezaji wengi sana. Nafikiri ni ameondoka mchezaji ambaye kama klabu alikuwa bado anauhitaji naye, lakini pia inawezekana wakala ndiye amefanikisha hilo swala la mchezaji kuweza kuondoka ndani ya klabu, lakini akaenda kwenye klabu nyingine ambao wanaonekana kama ni watani wa jadi. Na taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Wakala alikuwa anahitaji kwanza fedha ya usajili yake binafsi. Mchezaji ndo akashinikiza kwamba mlipeni kwanza wakala wangu pesa ndo mimi niweze kusaini. Basi Simba wao wakagoma. Na kwenye swala zima la Anthony Mligo, kwanza inaeleza kabisa kwenye sheria ambazo kwenye kanuni zilizofanywa maboresho na TFF, ni kanuni ya 57 ambayo inazungumzia wakala wa wachezaji kwamba wakala wa mchezaji anatakiwa awe na wakala ambaye mwenye leseni ya FIFA, anayetambulika na FIFA, Aliye qualify.
Ame qualified.
Na wakala huyu anatakiwa awe na mkataba wa makubaliano kati ya wakala na mchezaji ambao kwamba wewe utakuwa ni wakala wangu. Kuna mkataba ambao unathibitisha hivyo.
Yeah.
Lakini kitu kingine ni wakala ambaye atakuwa anasimamia issue zote za mchezaji, labda kuhama kutoka timu moja kwenda kwenye timu nyingine, na inabidi aziwasilishe kwa timu ambayo anaenda kusajiliwa kwamba mimi wakala wangu ni huyu na vyeti vyake ni hivi hapa. Limekuja sakata kama la Jasmine pamoja na Clement Mzize kwamba timu
Of course. Sasa hivi uongozi wa Yanga unamchukia Jasmine vibaya sana. Yaani unamchukia Jasmine kama ambavyo Simba wanamchukia Carlos Mastermind.
Carlos Mastermind na Carlos Mastermind pale Simba bado ana wachezaji, nafikiri anamsimamia Kibu Dennis, yupo Mzamiru Yassin, nafikiri ana wachezaji pale ambao
Ndivyo ambavyo Yanga, of course, yeah. Yeah. Yaani yule jamaa kwa sababu ni miongoni mwa yeye pamoja na Bi Jasmine ndio mawakala ambao wamefaulu mtihani wa FIFA wa agents. Wale ndio mawakala kutoka Tanzania ambao wamekuwa qualified na FIFA. Sidhani kama kuna mwingine au wengine nadhani wanabakia kwa madalali na.
nafikiri wapo, kuna wengine wapo sema bado hawajatambulika.